Ningependa ili nikaweze kuwaletea salamu tena katika jina lake Yesu Kristo, na nina tumaini ya kwamba Bwana anazidi kuwa mwema kwenu kama vile amezidi kuwa mwema kwangu, na ningependa ili nikaweze kuwakaribisha katika ibada ya leo, katika Jumapili ya leo. Na leo ningependa ili nikaweze kuanza kwa kusoma somo ambao tunaenda kuipata katika kitabu cha Methali mlango wa pili ni mstari wa kwanza hadi mstari wa 22. Na Biblia inasema hivi: mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu, naam, ukiita busara na kupasa sauti yako upate ufahamu, ukiutafuta kama fedha na kutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Wawekea wanyofu akiba ya hekima kamili. Yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu, apate kuyalinda mapato ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Maana hekima itaingia moyoni mwako na maarifa yatakupendeza nafsi yako. Busara itakulinda, ufahamu utakuhifadhi, ili kukuokoa na njia ya waovu na watu wanenao yaliyopotoka, watu waziachao njia za unyofu ili kuziendea njia za giza, wafurahiao kutenda mabaya, wapendezwao na upotoe wa uovu, waliopotoka katika njia zao, walio wakaidi katika mapito yao. Ili kukuokoa na malaya, naam, malaya mwenye kukupembeleza kwa maneno yake, amwachaye rafiki wa ujana wake na kulisahau agano la Mungu wake. Maana nyumba yake inaelekea mautini, na mapito yake yanakwenda kwenye wafu. Katika hao wamwendeao arudi hata mmoja, wala hawasifikiri njia za uzima. Ili upate kwenda katika njia ya watu wema na kuyasikiza mapito ya wenye haki. Maana wanyofu watakaa katika nchi, na waaminifu watadumu ndani yake. Bali waovu watategwa na nchi, nao wafanyao hila watang'olewa. Hilo ni neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa ili tukaweze kuomba. Baba, nasema asante kwa sababu ya neno hili, na ninaomba ili ukaweze kunena nasi, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Juma lililopita tulikuwa na Paul Buya ambaye sio mgeni kwa wengi wetu, na aliweza kutuletea neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa leo nikaweze kuleta neno lake Mwenyezi Mungu kutoka kwa kitabu cha Methali. Kwa juma ya kwanza ya mwanzo wa mwezi niliweza kuanza kuzungumza neno kutoka katika kitabu hiki cha Mhubiri, na tuliweza kuzungumzia sana juu ya hekima, na tuliweza kuona ya kwamba kumcha Mungu ndicho chanzo cha hekima. Hiyo ndio tuliweza kuona tulipokuwa tunaangalia katika kifungu cha kwanza, na tuliweza kuangalia maana ya kumcha Mungu ni nini, na tuliweza kuona ya kwamba maana ya kumcha Mungu ni kule kuweza kumwelewa Mwenyezi Mungu vyema. Na pia tuliweza kuona ya kwamba tunapomwelewa Mwenyezi Mungu vyema, tunaweza kumwenzi ama tunaanza kumupatia ile heshima ambayo inastahili Mwenyezi Mungu. Na pia tuliweza kuona ya kwamba kumcha Mwenyezi Mungu huwa kunatufanya sisi kama Wakristo tukaweza kukaa mbali na dhambi. Na pia tuliweza kuona ya kwamba Tunapomcha Mungu pia kunatupatia ule msukumo wa kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Leo ningependa ili nikaweze kuendelea na kuzungumza, na leo nataka nizungumzie juu ya faida za kuweza kutafuta hekima. Faida za kuweza kutafuta hekima. Tuliweza kuona ya kwamba kumcha Mungu ndicho chanzo cha hekima. Na sasa nataka tukaweze leo kuweza kuangalia na kuweza kujiuliza, je, ni faida zipi ambazo ziko ikiwa mimi kama Mkristo nitaweza kujitoa ili nikaweze kutafuta hekima? Na kwanza nitaweza kuangazia zile sifa ambazo zinastahili kuwa na yule mtu ambaye anatafuta hekima. Ili wewe ukaweze kuipata hekima, ni lazima ukaweze kuwa na sifa fulani ambazo zitaweza kukusukuma ama kukusaidia wewe kama Mkristo ili ukaweze kuitafuta ile hekima. Na sifa kuu ile ambayo unapaswa kuwa nayo kama Mkristo ni ile kwa Kiingereza tunasema willingness, ama kuweza kuwa na hamu ama kuweza kuwa tayari kuweza kuitafuta ile hekima. Mstari wa pili katika kitabu hiki cha Mithali mlango wa pili, Biblia imesema kutega sikio lako kwenye hekima na kuweka moyo wako katika ufahamu. Hiyo inamaanisha ya kwamba wewe utaweza kuwa uko tayari, you are willing, ili kuweza kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu. Na neno lake Mwenyezi Mungu huwa tunalisikiza kwa njia gani? Tunalisikiza kupitia sisi wahubiri wakati ambao tunanena nanyi neno lake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni njia moja ambao unasikiza neno lake Mwenyezi Mungu, na ni lazima wewe ukaweze kuwa uko tayari kuweza kusikiza kutoka kwa wahubiri wale ambao wanaleta neno lake Mwenyezi Mungu. Pia lazima uwe uko tayari kuweza kujifunza Biblia. Ndio ile tunaita kwa Kiingereza being ready or being willing to study the Bible. Na pia hiyo inamaanisha kwamba utaweza kuwa tayari kuweza kuchimba ndani ya neno lake Mwenyezi Mungu. Ndio ile tunasema kwa Kiingereza, willingness to search the scriptures. Tunaposoma Biblia katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 17 na mstari wa 11, Biblia inasema ya kwamba watu wa Beroya walikuwa waungwana zaidi kuliko watu wa Thesalonika. Walisikiliza neno la Mungu kwa hamu, wakachambua maandiko kila siku ili waone kama waliokuwa wakiambiwa na Paulo ni kweli. Unaona, hawa watu wa Berea walikuwa na hamu sana ya kuweza kupata ufahamu wa neno lake Mwenyezi Mungu, na kwa sababu ya hiyo walienda extra mile, ama walienda hatua zaidi ya kwamba kila siku walikuwa wanachimba ndani ya maandiko ili wakaweze kuona na kujiuliza, je, yale mambo ambao Paulo walikuwa wanatuhubiria ni mambo ambayo ni ya kweli? Na basi wewe kama Mkristo, ili ukaweze kupata hekima, ni lazima uwe uko tayari ili kuweza kuchimba maandiko yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu hapo ndio tutaweza kupata hekima. Na pia lazima uwe tayari kulipokea lile neno na pia kuweza kuhifadhi ndani ya moyo wako. Unakumbuka katika kitabu cha Zaburi ambacho tulikuwa tunaangazia mwezi jana, tuliweza kuona ama Daudi alikuwa amepata siri ya kuweza kulificha neno lake Mungu katika moyo wake ili asije akatenda dhambi. Na wewe na mimi ni lazima tukaweze kuwa tusio watu wa kusikiza neno, sio tu watu wa kupokea neno, bali ni watu wa kuweza kulificha neno ndani ya mioyo yetu. Na hiyo inamaanisha kwamba tunakuwa tuko tayari kuweza kutafakari lile neno, tunakuwa tuko tayari kuweza kuliwaza lile neno. Na hiyo tunapofanya hivyo itaweza kutuelekeza ama itaweza kutuweka katika hali ya kuwa tuko watu ambao tuko katika njia ya kutafuta hekima. Kumbuka, kumcha Mungu ndicho chanzo cha hekima, na huyu Mungu ni lazima tukaweza kumfahamu, na tunamfahamu tunapoingiana na maandiko na kuweza kuchimba ni yapi yale ambao Mungu anatuambia katika neno lake, ndio tukaweze kupata hiyo hekima. Basi ningependa nikaweze kuangazia faida za kutafuta hekima, the benefits of seeking after wisdom. Na faida ya kwanza, unapotafuta hekima, you gain knowledge and protection from God. Ama unapotafuta hekima, unapata maarifa na pia unapata ulinzi kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Mstari wa 5a, Biblia inasema Unaelewa kumcha Mungu ambako ndicho chanzo cha maarifa. Na kwa hivyo tunapotafuta hekima, faida ya kwanza ni hiyo ambayo tumeona ni ya kwamba tunapata maarifa, ile knowledge ya kuweza kujua neno lake Mwenyezi Mungu, na pia tunapata ulinzi wake Mwenyezi Mungu. Na jambo lingine ni ya kwamba you will have God's protection guiding your life, ama utaweza kuweza kuona Mungu anakulinda maishani mwako. Yeye anakuwa ni ngao yako, kama vile tunaona katika mstari wa 7b ambao kwa kweli unasema ya kwamba yeye nani? Mungu ni ngao kwa wale wasio na lawama. Na kwa hivyo ikiwa wewe na mimi tunaweza kuweka katika maisha ya haki, Mungu ataweza kuwa ni ngao na mlinzi katika maisha yetu. Faida ya pili, you gain discernment for living, ama utagundua jinsi ya kuishi. Understanding of righteousness and justice. Mstari wa 9a unasema utatambua kweli na haki. Na kwa hivyo hiyo ni faida ingine. Ikiwa tutaweza kuwa watu ambao ama Wakristo ambao tunajitoa ili kuweza kutafuta hekima, tunagundua jinsi ya kuweza kuishi. Tunaishi maisha ambayo yamejawa ukweli na haki katika maisha yetu. Na once wisdom enters your heart, you will have great discretion. Ama utaishi maisha ya uangalifu. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba hautaweza kuishi maisha ambayo ni careless kama Mkristo, lakini maisha yale ambayo unaishi kama Mkristo yataweza kuwa ni maisha ambayo yako na uangalifu katika maisha yako. Na pia utaweza pia kuwa mwangalifu kwa sababu Mungu ataweza kukuhifadhi katika maisha yako. Mstari wa 11 unasema busara itakuhifadhi na ufahamu utakulinda. Na kwa hivyo tunapo kuwa na hiyo hamu ya kuweza kutafuta hekima, tunaona ya kwamba kuna faida ya kwamba busara itaweza kutuhifadhi katika maisha yetu. It is a blessing to go through life with God's wisdom at your disposal. Na kwa hivyo hiyo ndio jambo ambalo ni muhimu sana kwangu mimi na kwako wewe kama Mkristo, tukaweze kujitoa kabisa kuweza kutafuta hekima katika maisha yetu, kwa sababu tutaweza kuishi maisha ambayo ni ya baraka. Na jambo la tatu ama faida ya tatu, you will be delivered from evil men. Unapojitoa kutafuta hekima, utaweza kuokolewa na waovu. Waovu ni akina nani? Kama mstari wa 12 unavyosema, ni wale ambao wanakunenea mabaya. Unapoingia mstari wa 13 utaona ya kwamba ni wale ambao wanatafuta njia za giza. Mstari wa 14 unasema ni wale ambao wanafurahia maovu. Na mstari wa 15 unasema ni wale ambao njia zao zimepotoka. Kwa hivyo ni faida tunapotafuta hekima kutoka kwake Mwenyezi Mungu, Mungu anatutenga na wale watu ambao ni waovu, wale watu ambao ni waharifu, wale watu ambao hawafuati njia zake Mwenyezi Mungu. Na tunao wengi ambao wametuzingira makazini mwetu, katika sehemu ambao tunaishi, wako kule. Lakini kama wewe utaweza kuwa ni mtu ambaye ni mwenye hekima, utakuta kwamba Mungu ataweza kukutenga na watu kama hao. Na faida ya nne kwa wale watu ambao wanatafuta hekima ni ya kwamba you will be delivered from immoral women. Mstari wa 16 unasema hekima itakuokoa pia kutokana na mwanamke kahaba, kutokana na mke aliyepotoka mwenye maneno ya kushawishi watu. Kuna wale wanawake ambao Biblia inasema ya kwamba itaweza kutukinga na wao, na hawa ni wale wanawake ambao Biblia inasema ya kwamba ni malaya, wale ambao wanapotosha wanaume. Na kwa hivyo hekima ni muhimu, kwa sababu ukiwa ni mwanaume mwenye hekima hautaweza kupotoshwa na wanawake kama hao. Mstari wa 17 tumeona wamesema ya kwamba ni wale wanaacha mabwana zao na kuvunja ahadi walizoweka. Hizi ni zile ahadi za ndoa ambao wakati tunaoa tunaweka ahadi mbele ya kila mmoja, lakini huyu mwanamke ambao Mungu anasema ya kwamba tukiwa tuko na hekima atatukinga na yeye, ni yule ambaye anaacha hizo ahadi, anaacha bwana yake na anaingia katika maisha ya ukahaba na anaanza kupoteza wanaume.
Na jambo la tano na la mwisho, ama faida ya tano na ya mwisho, you will be able to live a righteous life, ama utaweza kuishi maisha ya utauwa, maisha ambayo ni matakatifu. Mstari wa 20 unasema, hivyo utatembea katika njia za watu wema na kushikamana na mapito ya wenye haki. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ikiwa wewe ni mwenye hekima, utaweza kuwa ni mtu ambaye unatembea kwa njia ambayo ni ya haki na kwa njia ambayo ni ya ukamilifu mbele yake Mwenyezi Mungu. Na hii itaweza kuwa ni faida kwa sababu unapotembea katika njia ya haki na njia ya kumpendeza Mwenyezi Mungu katika maisha yako, utaweza kupata baraka mingi sana katika maisha yako na utaweza kujiondoa katika mambo mengi mabaya. Mambo mabaya, njia za dhambi ndio zinatufanya tukaweza kuishi maisha ambayo ni mabaya, maisha ambayo imejaa machungu. Lakini kama tunatembea katika njia zake Mwenyezi Mungu kwa njia ya hekima, tunaepukana na hayo mambo, na basi maisha yetu yanakuwa ni maisha ambayo yako na baraka, yanakuwa ni maisha ambayo ni mazuri, yanakuwa ni maisha ambayo ni ya kufurahia. Mtu ambaye ako na hekima ataishi maisha ambayo ni mazuri, lakini mtu ambaye sio mwenye hekima ataweza kuishi maisha ya shida, kwa sababu kila wakati atajipata ako katika mabaya. Ni maombi yangu ya kwamba wewe na mimi tutaweza kustrive ama kuweza kung'ang'ana kupata hekima katika maisha yetu, ili tukaweze kuishi kwa njia ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu na ili tukaweze kupata baraka katika maisha yetu. Tuombeni pamoja. Baba, nasema asante kwa ajili ya neno hili, na kweli umekuwa unatushauri juu ya kuwa watu ambao ni wenye hekima, na leo tumeona faida za hekima katika maisha yetu. Tusaidie ili tukaweze kuwa na ile willingness kuweza kutafuta hekima katika neno lako, katika kukutii wewe, na ili tukaweze kuishi maisha ambayo ni ya baraka, maisha ambayo ni mazuri tunapoendelea kuishi hapa duniani. Tusaidie, tunakuhitaji, maana ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen.